Yesu alikuwa mtu wa namna gani? Leo tutaangalia kiundani kuhusu hili swala. Biblia imewataja baadhi ya watu kuwa na sifa fulani. Mfano, Biblia imewahi kumwelezea Mfalme Sauli kwamba alikuwa ana mwonekano mzuri, lakini pia imewahi kumwelezea Mfalme Daudi kwamba alikuwa ni kijana mzuri tena mwekundu. Sifa hizi za Mfalme Daudi unaweza ukazipata kitabu cha Samueli wa kwanza sura ile ya 17 mstari wa 42 unasema, hata Mfilisti alipotazama huku na huku akamwona Daudi akamdharau, kwa kuwa ni kijana mwekundu tena ana sura nzuri. Kitabu cha nabii Isaya sura ile ya 53 mstari wa pili inatueleza ya kwamba Yesu alikuwa hana sura nzuri wala umbo zuri la kupendeza, ila tabia yake ndio ilikuwa ikiwavuta watu kwenda kwake. Hapa tunajifunza ya kwamba urembo na uzuri tuliokuwa nao wanadamu na tunajisifu nao hauna maana, ni upuuzi tu mbele za Mungu. Mungu anaangalia sana mambo gani tunayafanya ili kutimiza mapenzi yake. Uzuri wa miili yetu au mionekano yetu si kitu mbele zake. Sasa je, Yesu Kristo alikuwa na tabia zipi? Biblia inasema ya kwamba Yesu alijawa na huruma, alihurumia watu wale waliokuwa wakimzunguka. Utaona katika maandiko Yesu alikuwa akiponya magonjwa ya watu mbalimbali. Yesu alikuwa akifariji watu mbalimbali. Watu hao kwa Yesu walikuwa ni kama kondoo wasiokuwa na mchungaji. Pata dondoo hizi kutoka kitabu cha Mathayo sura ya 9 mstari wa 36 na sura ya 14 mstari wa 14, pia Mathayo 14:13 mpaka 21. Yesu Kristo alikuwa na umakinifu wa hali ya juu. Alikuwa hajawahi kupotoshwa. Alijua nini maana ya utume wake kwa ulimwengu. Unakumbuka namna shetani alivyojaribu kumpotosha Yesu, lakini alishindwa. Lakini pia Yesu hakuja kutumikiwa bali kutumika. Soma Marko sura ya 10 mstari wa 45. Tabia yake ilikuwa ni ya ukarimu na kutojipenda yeye mwenyewe. Yesu alikuwa mnyenyekevu. Hata wakati ule anakaribia kuteseka, alimwomba Mungu akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. Soma Mathayo sura ya 26 mstari wa 39. Lakini hata alivyokuwa bado hajaanza kazi, Yesu alikuwa ni mtiifu kwa wazazi wake waliokuwa wakimlea. Soma Luka sura ya 2 mstari wa 51. Lakini pia soma Waebrania sura ya 5 mstari wa 8. Utiifu ni kitu ambacho sisi wanadamu huwa kinakuwa kigumu sana kwetu kukitekeleza. Hivyo tunajikuta tunaanguka katika dhambi kila mara. Hatutii amri za Mungu, hatutii wazazi wetu, hatutii jamii inayotuzunguka. Kila siku wanadamu tunakuwa watu wa dhambi. Tumwombe Mungu atuepushe juu ya hili. Luka 23:34. Hii inaonyesha namna gani Yesu alikuwa na moyo wa msamaha. Je, mimi na wewe tuna mioyo ya msamaha ya kusamehe wanaotufanyia mabaya? Katika maandiko tunaona ya kwamba Yesu alikuwa ni msema kweli. Alikuwa haogopi watu akaacha kusema ukweli. Tunakumbuka mara nyingi alikuwa akikutana na hata wale Viongozi kadhaa wa kidini ya Kiyahudi, Mafarisayo na Masadukayo. Alikuwa akibishana nao au akiwaambia ukweli juu ya mambo ambayo hata muda fulani yalikuwa yakiwaumiza. Na tunaweza tukasema hiyo ni sababu mojawapo pia hata ya kifo chake pale msalabani. Yesu alikuwa akisema kweli, aliwaita wanafiki enyi wanafiki na mambo mengine kama hayo. Je, sisi tunaweza tukawa kweli? Yesu alikuwa ni mtu mwenye mahusiano mazuri na wafuasi wake. Tunaona ya kwamba katika maandiko mara nyingi Yesu alikuwa pamoja na wafuasi wake, muda mwingine hata akisali pamoja nao. Hii inatuonyesha namna gani alikuwa na umoja yeye na watu waliokuwa wakimzunguka. Lakini pia Yesu alikuwa mvumilivu. Yesu alijua ya kwamba wanadamu ni watu wenye mauzi. Hivyo Yesu alikuwa ni mvumilivu sana. Hebu soma Mathayo 8:26, Marko 9:19, Yohana 14:9. Alafu tazama Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 9. Wafilipi 2:1-2 ni muhtasari mzuri wa jinsi Yesu alivyokuwa na vile tunapaswa kumuiga. Basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo, yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwako ushirika wowote wa Roho, ikiwako huruma yoyote na rehema, ijalizeni furaha yangu ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na muhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu, ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu na namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, na vitu vyote vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Amen.